Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana watu wa hapa Kiritiri na Mbeere South. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukaomba kura yenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nasimama hapa mbele yenu kusema asante sana. Narudia, nasema tena asante sana. Watu wa Kiritiri, nimesema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukitengeneza hiyo serikali itakuwa serikali ya kuga na gwika. Neguo, si tulikubaliana hivyo? Ndiyo sababu tumepanga mambo ya maendeleo ya Kenya na tumesema mambo ya maendeleo ya Kenya haitakamilika mpaka mambo ya maendeleo ya hapa kwenu, hapa Embu, lazima pia na ipangwe. Si namna hiyo? Ndio tulikubaliana na hawa viongozi wenu, tukaanza kujenga hii barabara ya Ring Road kutoka kule Kibugu kwenda Kianjokoma, kwenda Runyenjes, kuteremuka Siakago. Mimi nawaambia saa hizi tunapanga na tayari contractor alikuwa ametusumbua. Sasa tutawajengea barabara kutoka Siakago mpaka ifike hapa Kiritiri. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie vile vile, hiyo barabara ikifika hapa, tutapanga tujenge ifike Mushanga ama Mashanga, alafu iteremuke iende Marima, alafu itoke hapo iende Karaba, alafu itoke hapo iingie Kirinyaga. Hiyo barabara vile vile tutawapangia na tutawajengea. Tunaelewana? Na vile vile tunajua mumetuuliza barabara ya kutoka hapa Kiritiri kwenda Kiambere. Si ni kweli? Kiritiri kwenda Kiambere. Mimi nawaambia hizo barabara zote ziko katika ramani ya mipango yetu. Tukikamilisha hii in the next couple of months, kwa sababu yule contractor alitusumbua sana, na huyo contractor tulimtoa hapo, tulimwambia kwa sababu ameshindwa kujenga barabara, aende afanye kazi ya kuchoma makaa. Ama namna gani? Si kazi ni kazi. Kama ameshindwa ya barabara aende achome makaa. Ama namna gani? Tunakubaliana watu wa Kiritiri? Vile vile maneno ya kuunganisha stima ni ya muhimu sana kwa serikali yetu, na ndiyo sababu tulipanga watu wa Embu. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Embu County walikuwa watu 25,000, lakini leo tumefikisha watu 90,000 90,000 people are connected to electricity today in Embu County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Embu, hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. That program must continue. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi ninajua bado tuko na deni yenu, na deni ya watu wa Mbeere South tuko nayo ni deni ya maji. Ni kweli ama si kweli? Tuko na deni yenu ya maji. Na mimi nataka niwaambie hivi, ukisoma manifesto ya Jubilee, tayari tulikuwa na dams muhimu mbili ya hapa Mbeere South. Damu ya Dhambana na damu ya Kamumu, ambayo kidogo imechelewa kwa sababu program yetu ya Big Four ilikuwa interfered with na kuwa sabotaged na wakora wengine. Nyinyi mnanielewa? Mimi mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikuja kwenu tukawapa ahadi ya reli tulijenga imekamilika, ya mabarabara inaendelea, ya stima imeenda mbele na tunasonga nayo mbele. Lakini program yetu ya Big Four ambayo mlichagua serikali ya Jubilee kwa awamu ya pili kidogo ilipata matatizo. Tunaelewana? Hiyo program ya Big Four ilipata shida wakati ule jamaa wa kitendawili alitutembelea, akakuja na kisirani, akakuja na mambo ya ukora, akatuambia mambo ya Jubilee, akasambaratisha chama ya Jubilee, akasambaratisha program ya Big Four, akasema priority ati ni kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo programu yake ya rege na ukora ya BBI ilikwama. Tunaelewana? Si walikuwa wanajigamba ati hapa nobody can stop reggae? Si walikuwa wanatuambia ati nobody can stop reggae? Lakini kwa sababu walisahau kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, na reggae imesimama. Ndio wawache kiburi, wajue ya kwamba hii ni nchi ya Mungu. Nyinyi mnanielewa watu wa hapa Kiritiri? Tuko pamoja? Lakini tafadhali hii sasa tuweke chini kidogo, hii mabango kidogo ndio tuongee kwanza, please. Tafadhali kidogo. Lakini mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nasimama hapa kuwaambia ahadi tuliwapatia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi ya mpango ya Big Four ambayo tulikuwa nayo ajira ya hawa vijana ndani ya program ya Big Four. Tulikuwa na mambo ya kilimo ndani ya program ya Big Four. Tulikuwa na mambo ya universal health coverage ndani ya program ya Big Four. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Kiritiri kuwaambia hata ingawaje Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka ujao, na ni lazima tutimize ahadi yetu. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mimi niko hapa na nitahakikisha ya kwamba hiyo mpango ya Big Four tuliyoahidiana na nyinyi mwaka ujao lazima tutimize, tulipe ahadi yetu kwenu kama watu wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana?
Tunaelewana watu wa Kiritiri? Na mimi nataka niwaambie, mimi nasimama hapa kuwaambia program, agenda, priority yetu ya kwanza mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla ya ukora ya BBI na mambo ya rege, program yetu number 1 next year tunaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya as a matter of priority. Sijui kama tunaelewana. Wacha mimi nirudie. Nimesema hivi, mwaka ujao, kwa sababu hawa vijana hawa ni watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Si wengi hapa sisi ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Tumewasomesha, wako na certificate, diploma na degree. Si hawa ni watoto wetu? Mimi nauliza nyinyi, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutapoteza hawa vijana kwa ulevi, kwa uhalifu, kwa mambo ya depression? Mimi nawaambia, mimi mwenyewe kama mzazi, next year priority number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Haiwezekani watu wangu wa Kiritiri, it is not possible ati sisi kama viongozi tunasema twende tujipangie mamlaka zaidi, twende tujipangie vyeo zaidi, ili hali hawa vijana wa Kenya wanahangaika. It is not possible. It is not right. It is not moral. Lazima kwanza tu sort out agenda ya hawa vijana kabla hatujaongea mamlaka na vyeo ya viongozi. Tunakubaliana watu wa Kiritiri? Tuko pamoja? Jambo la pili, nataka munisikize vizuri. Jambo la pili, na mimi nasimama hapa mbele yenu, mulisikia juzi Mashujaa, Rais ametangaza Wakenya milioni 14 wako blacklisted, wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya predatory lenders, Mashylock pamoja na Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa Kiritiri nikisema saa hizi watu wamekuwa blacklisted kwa CRB, si ni wengi hapa Kiritiri? Si ni wengi hapa Kiritiri? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiritiri, inawezekana kweli ati tuendelee kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara yoyote kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Is it possible for us to move forward? Inawezekana? Inawezekana. Na ukichunguza hawa wengi ambao wamekuwa blacklisted kwa CRB ni watu wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, mahasla, watu ambao hawana security, watu ambao hawana logbook, hawana title deed, hawawezi kukopa mahali popote. Wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa Fuliza, wakikopa wanakopa kwa hawa predatory lenders. Na ndio mimi ninasema kwa sababu 80% ya biashara yote ya Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise, kumaanisha ni biashara ya hawa watu wadogo wadogo. Mwaka ujao, kwa sababu lazima tuwakomboe hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kila mwaka kuweka kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo, watu wa micro, small and medium enterprise, ili tuwaokoe kutoka mambo ya Fuliza na tuwaokoe kutoka mambo ya CRB. Mnanielewa watu wa Kiritiri? Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nasema hivi, wacha nirudie ndio tuelewane. Nasema hivi, kuanzia next year vile tunaweka pesa ya CDF milioni 150 kila constituency, from next year tunaweka milioni 150 ingine kila constituency kila mwaka, ili kupromote biashara ya hawa watu wadogo wadogo hapa mashinani, Tuweze kuwaokoa kutokana na predatory lenders, watu wa Fuliza, watu wa Shylocks na hawa wengine tuwafungie nje. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la mwisho, kwa sababu ya masaa, jambo la mwisho, mimi ninasema hivi, hatuwezi kuzalisha uchumi wa Kenya kama hatuweki pesa kwa kilimo. Na mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Mimi ninasema tutaweka vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya kilimo. Next year tunaweka pesa kwa kilimo, mambo ya mbegu, mambo ya mbolea, na tupange soko, soko ya chai, soko ya kahawa, soko ya miraa, soko ya muguka, soko ya mahindi, soko ya maziwa. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, ili tuweke pesa kwa mifuko ya watu wengi ambao ni wakulima, na vile vile tuondoe mabroka na tuondoe makatel, ili chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu. Tuanze kupunguza gharama ya maisha ili kila Mkenya ajisimamie na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kiritiri, mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kiritiri kwa heshima kubwa. Wale mimi nashindana na wao wanasema wanataka wabadilishe katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Nauliza nyinyi watu wa Kiritiri, niko na maswali tatu peke yake, mtanisaidia kujibu? Only three questions, my good people. Swali tatu peke yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiritiri, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi, nione kwa mkono. Wale wakusema uchumi, si ndio jameni? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya hawa watu wanahangaishwa na Shylocks, tupange biashara ya hao watu wadogo, na tupange kilimo, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tunakubaliana Kiritiri? Swali ya pili, nyinyi watu wa hapa Kiritiri, mnataka tungojee trickle down ile ilikuwa inatoka juu, tunangojea hatujui itafika lini, ama safari hii tubadilishe, tuanze na huku chini? Si tuanze na huku chini safari hii, hapa chini kwa hawa watoto wetu tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ya watu wadogo kwanza, na tupange mambo ya kilimo kwanza. Mnasema tuanzie hapa chini, hapa bottom, mahali kuna watu jobless, hapa bottom, mahali ya mama mboga, hapa bottom, alafu tuende up. Yaani mnasema bottom alafu up, mnasema bottom alafu up, mnasema bottom up, ni bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Aki nyinyi watu wa Kiritiri ni watu wa ajabu sana. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kiritiri. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na wauliza kwa unyenyekevu, tafadhali msikubali siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Nguvu yetu kama Wakenya iko kwa umoja wetu. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tumeweza kufanya yale tumefanya kwa sababu ya umoja wetu wakati tuliungana ndani ya Jubilee, si ni kweli? Lakini kwa sababu wakora wengine walikuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, Lakini kuna Mungu mbinguni. Wabunge 156 wameungana, wakiwemo wabunge wote wa hapa Embu, na tumesema hatuwezi kukubali Kenya irudi kwa vyama vya ukabila. Ndio sababu tumeunganisha chama ya kitaifa hii ya Wera ni Wera, hii ya kazi ni kazi, chama ya UDA ambayo wabunge 156 tayari. Mimi nimekuja hapa kwenu watu wa Embu na watu wa Kiritiri. Jameni, mnakubali tuungane? Mnakubali umoja ni nguvu? Mtaungana na sisi kwa chama ya UDA yenye inaunganisha Wakenya wote, ndio tuwe na uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana, na tuwe na uwezo wa kupanga biashara ya hawa watu wa chini, na tuwe na uwezo wa kupanga mambo ya kilimo. Tutaungana pamoja? Hebu nione wala wanasema tutaungana pamoja, pamoja, pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Hey, naona mko chonjo sana watu wa Embu. Sasa niko na maneno moja tu nataka niwaulize. Sawa sawa. Si ni umoja ndio tunatafuta? Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiritiri. Mi nataka niwaulize. Si mimi nilikuja hapa na Uhuru Kenyatta? Si tulipanga serikali ya 2013 pamoja na nyinyi kwa kukataa ukabila na chuki na migawanyiko? Si tuliunda serikali tena 2017? Watu sisi wote hapa, watu milioni 8 na kitu, si tuliunda serikali 2017? Si tumejenga reli, barabara, stima, nini? Mi nataka niwaulize, ati kuna wanaume wengine sasa wanatuambia ati sisi watu wote hawa, watu wote sisi, watu milioni 8 tumeungana tukaunda serikali 2013, tukaungana tukaunda serikali 2017. Ati hakuna mtu sasa kati yetu sisi watu wote hawa milioni 8 ya kuweza kutuongoza, ati mpaka wameenda kukodesha ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze. Surely. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ati mtu ya kitendawili. Yaani sisi ati tumekosa akili, ati tumeishiwa na mpango, mpaka ati wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili, mtu ya kupanga watu ya kupigana mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati aongoze sisi? Ah, bana, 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 bana. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni matusi makubwa sana. Hiyo watu wawachane na hiyo story. Ama namna gani, watu wa Embu? Si sisi tumejipanga? Si tuliunda serikali 2013? Si tulijipanga tukaunda serikali 2017? Kwani hii ya 2022 itatushinda kweli? Hii itatushinda kweli? Sasa na kama mtu tunashindana na yeye ni huyu wa mawe, huyu mtu wa kitendawili, huyu mtu wa kung'oa reli, si tutamnyorosha mapema asubuhi mapema? Huyo mtu tumemnyorosha, amekwenda. Ama mnasemaje, watu wa Embu? Tuko pamoja? Si tumejipanga? Si chama ni UDA? Hii ya wera ni wera, si mpango ni bottom up, hii ya vijana wetu pamoja na wafanyabiashara pamoja na wakulima, si tuko ready? Tumejipanga ama bado? Wangapi wanakubali tumejipanga, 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 tumejipanga? Aya, kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Basi huyu mtu wenu mheshimiwa aliniambia hapa kuna mahasla, kuna mahasla wa hapa, kuna mahasla.
Mimi nasema hivi, mahasla wa hapa Kiritiri, sawa sawa, ngojea, kila mtu atapata nafasi ya kuongea, relax. Mahasla wa hapa Kiritiri, tuko pamoja? Nimeambiwa ya kwamba kuna watu ya bodaboda hapa. Nimeambiwa kuna watu wa mama mboga hapa. Tuko pamoja? Kwa hivyo nitawaachia huyu mbunge wenu shilingi milioni 1.5 ya kupanga mahasla wa hapa, wa mama mboga na wale wengine wote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi mimi nataka sasa wale wa kuongea, wapi mheshimiwa hapa? Pitia, pitia hapo. Fungua mlango hapa. Mwambie asimame hapa nje. Kuja, kuja, kuja mheshimiwa. Kuja, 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 kuja. Wacha niite mheshimiwa wenu, Mheshimiwa King'ang'i, asimame hapo aongee na nyinyi.
Of Kenya. Undu ni umwe, ati undu ni one thiini wa Embu County, Mbeere South niyo ivuva muno, niguo kana tiguo? Turenda agenda ya Deputy President ya mbere ageciria uvoro wa Mbeere South, ni etae njira, ni etae maĩ, ni etae thitima, ni etae thibitari. Na ni niramuvoya andu a Mbeere South, 2022 mukiririkana Deputy President, mukamva nafasi ni mutungate ni ta ngavana wa Embu County. Ngamutungata muonthe ndai na ukabira, uu ni Mumbere, uu ni Muembu, uu ni Mugikuyu, Une Mwikamba wi Mumayata. Ngai amũrathime na mũrimũ ũthire. Amen.
Gethekai. Andu a Kiritiri nĩngũmũkethia mwĩaro. Kethia iciarerare. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni leo, msema kesho ni nini? Msema kesho ni nini? Watu wa Kiritiri, ũguo mwaumĩra mwecũra Kiritiri ta mũgagaca, ũguo nĩguo mũkaumĩra kũthura njamba ĩno, ũguo nĩguo mũkaumĩra kũthura njamba ĩno. Ngauria wanaigĩrĩrwo igenyo mwĩnake, wanarumwo mwĩnake, wanacambua mwĩnake, wananyarirwo mwĩnake, monia ikura cia deputy president. Ũcio mũnyathime nĩ mũrathime, na Ruto mũrathime nĩ mũrathime. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Deputy President, kuna kitu nataka usikize. Hii constituency ya Mbeere South is the largest constituency in Embu County. Lakini is the most marginalized constituency at the national level and county level. Mimi ombi yangu kwako, kwa sababu nimesikia umejua matakwa yao, na kuomba ukikuwa president uwapatie priority ya kwanza ndio wapate njia na wapate maji. Kanatia riu andu a Kiritiri, andu a Mbeere South, mukithura president wetu Deputy President William Ruto, nakio giti kia ngavana kia Embu County murengere Mwarwa Njagi, munengere Mwarwa Njagi. Kabinda nĩ gatumia andu wetu. Ngai amũrathime. Asanteni sana, thank you very much.
Niko hapo na mbunge anaitwa Karemba. Karemba, mtu ya Mkorino, wananchi na Mkorino.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kiritiri muri.
Nigetha ciana cietu nacio ikandĩkwo mawĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Harambee! Harambee! Kamũrori ũguo na bana tetumo. Ũrona tako kĩmũndũ kĩrĩa kamũbota kĩmũndũ kĩramama kinya mũcemanio rĩ mũndũ nũrĩkũ? Mũndũ nũrĩkũ? Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na mbunge wa Mathira, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Kĩrĩtĩri mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ nĩ ndamaka nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo mũkaga mũcemanio? Kaĩ mũtanakoma? Mũke kuona njamba ĩno? Ma nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Mũrĩ a bata na mũrĩ a goro. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tũrauga njamba nĩ ĩno, inyuĩ mũrauga atĩa? Nĩ ĩno. Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno ya wheelbarrow. Ĩno yendagia ngũkũ. Ĩno nĩyo angatio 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 nĩ ĩno nĩyo mũrũgamĩte nayo. Tunasikia wengine wanasema wataenda kufukuza watu Jubilee. Iko mtu amebaki huko? Wangapi hapo walitoka Jubilee? Inua mkono walitoroka Jubilee. Watu yote wamehamia UDA. Wamehamia wapi? So wale wanaenda kufukuza watu ya Jubilee, ile mtu amebaki Jubilee ni Murathe na Tuju na hii mtu ya kitendawili kwa sababu alikuja Jubilee. Kwa hivyo kama kuna watu ya kufukuzwa Jubilee, wafukuze mtu ya kitendawili. Sisi tulihama na tukaenda tukiendanga. Si tulihama? Nimugacoka Jubilee. Mnaweza rudi Jubilee? Sisi tungetaka kusema, naibu wa rais, sisi tumeona mambo mingi. Tunaambiwa ati lazima tulazimishwe ati kwa nguvu na polisi na machifu na Matiang'i na Kibicho ati tuchague kitendawili. Tunaweza kubali? Tunaweza kubali? Wewe Matiang'i, hapana sumbua hao polisi. Hawa polisi kazi yao ni kutulinda na kulinda mali yetu. Hapana sukuma hawa polisi kwa mambo ya siasa. Hata nyinyi polisi tumesikia malalamishi yenu. Matiang'i alisukumia nyinyi hii uniform ya blue hampendi. Tukiingia tutabadilishia nyinyi mpate uniform sawa sawa. Nĩ mũrenda tũgateithia borithi? Tũkamateithia? Tũmacokeria uniform yao ya tene. Marute ĩno ya Matiang'i. Tondũ onao nĩ arakaru nĩ kũringĩrĩrio uniform matendete. Na hao polisi ni watu wazuri. Shida iko huko juu. Hao polisi yote na machifu wako kwa Hustler Nation. Na ni watu wetu, tukae na hawa. Nĩ wega andũ aitũ. Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno. Ĩno. Ona yacambio. Ona yaigĩrĩrwo igenyo. Ona yarumwo. Ona yatunywo thigari. Ona yagirio gũthiĩ Uganda. Ona yaikĩrio mahiga nĩ Raila. Nĩyo mũrenda. Aya andũ a William Ruto. Harambee! Harambee! UDA! Asanteni.
Haya, tuko na viongozi wengine wengi wa hapa Embu. Tafadhali semeni majina yenu na mahali mnatoka.
UDA! UDA! Majina yangu naitwa Alexander Munyi Mundigi, Senator Tumbi, Embu County, na sisi watu wa Embu tuko na kura 300 na tumekubali takupatia. Na ukienda usisahau watu wa Embu County kwa sababu ya maji ya irrigation na miraa na ile mambo ingine. Mbarikiwe sana.
Haya, panga tu pole pole, pole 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 pole, twende tu pole pole, twende pole pole. Haya, boss, endelea.
Leo ni leo, msema kesho ni mimi. Naitwa David Kariuki Njeru ama Rosavi, mimi ndiye deputy governor Embu County. Nimekuja kushikilia deputy president wetu awe deputy, awe president next year, na mimi munishike mkono niweze kung'oa Njeru Ndwiga ambaye ni mzee amekuwa makule Nairobi na Raila, nikiwa senator wa Embu County next year. Thank you very much.
Haya, kuna kijana hapo.
Harambee! UDA ni kazi kwa kazi, na sisi vijana tuko tayari.
Wananiita kijana Senator Pithon Mushoki, Senator Embu County 2022, na tuko ndani ndani ndani.
Asante sana vijana. Haya, hawa kina mama pia wapate nafasi jameni. Haya, sema jina madam.
Kiritiri oye! Kwa marĩtwa mbĩtagwo Dr. Frida Karani kana Firirida na nĩretia wĩra wa senator. Thank you.
Asante sana. Mama mwingine.
UDA. Mimi naitwa Mheshimiwa Margaret Lona Kariuki kutoka huko Embu, Runyenjes, na nataka kiti ya Women Rep 2022. Asante.
Harambee! Harambee! UDA! Majina yangu ni Daktari Jane Karemi Mwaneki, Kavanda Gitare, Getene Women Rep, Mama County asikirie the Deputy President in Embu County, tutengeneze mambo ya afya. Mungu awabariki.
Kuna mama mwingine hapo, kuna mama mwingine. Haya, panda juu, mwingine ashike.
Andũ etũ a mbere, andũ etu a Kiritiri mũrĩega, niĩ mbĩtagwo Manjĩrĩ wa Wĩra Njagĩ, na nĩrenda mũkathurĩra deputy president wetu women rep etagwo Manjĩrĩ, na natwendete, si mara yake ya kwanza, si ya pili, si ya tatu kuja kututembelea Kiritiri. Mungu akubariki.
Asante sana mama.
Harambee! UDA. Niĩ mbetagwo Jane Karemi, nĩravoya kura cia Mbeti South na tũrauga mũndũ nũrĩkũ. Thank you.
Naitwa Remadin Lemadin na tunataka Wheelbarrow hapa mheshimiwa, na Broadway vile unafanyanga empowerment kwingine. Embu tumebaki nyuma. Thank you.
Harambee! Harambee! Mimi ni Engineer Muriuki, incoming MP Mbeere South. Thank you.
Hustler! Hustler! UDA! Hustler Nation! Harambee! Haya, mimi ya kwanza ni kukaribisha Hustler hapa na nikumwambia ni asanti, sababu hapa ni mara ya nne kuja tangu niwe MCA, na hiyo ni kitu ya kushukuru sana. Namba 2, niseme ya kwamba vile aliahidi vijana leo ametimiza. Kwa hivyo huyu ndio mtu wa kusema na kutenda, ama namna gani? Siku ile ikifika 22 tutampatia. Sio tumemruhusu aingie bedroom. Huyo ndio mtu yangu. Mimi naitwa Mbaka, ni MCA wa hapa Mavuria. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwafrika na kazi yangu ni shikana na hasura huyu, na mumeona wale watu wanafanya kazi nao ni watu wenye nguvu. Tunasema wazee waende nyumbani.
Bado moja. Nasaidia.
Mungu si ni mzuri. Tumemaliza.